Wenye ilani yao wameongea. Ameongea mstahiki meya, ndio wenye ilani yao. Ameongea mwenyekiti Sheweji, ndio wenye ilani yao. Kaongea mkuu wa wilaya. Ina shida kwani? Lakini nichukue nafasi hii pia na mimi kumpongeza mheshimiwa mbunge. Yaani hapa leo nilikuwa nasikia wivu, nakumbuka enzi zangu nikiwa mbunge, watu walivyokuwa wanapendeza. Mbunge unatakiwa uwe hivyo, uhakikishe unajali wapiga kura wako, unafanya mikutano kueleza umefanya nini. Lakini wakiondoka wanafurahi. Na mzee kasema hapa kwamba tukitoka hapa na hapa soko siliko karibu, tutapita sokoni tunarudi nyumbani. Mungu Bwana akujalie sana na umewasilisha vizuri. Sasa wenye viti wa serikali za mitaa na waheshimiwa madiwani na waheshimiwa wabunge, tuanze kupanda kwenye majukwaa, tuanze majaribio kabla tujafikia uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuwaite wananchi, hata wakija 10, hata wakija 10, waelezeni mambo gani serikali imefanya ya Daktari Samia Suluhu Hassan ili wajue. Hilo ndio jambo kubwa, tutangaze kazi tunazofanya. Mradi wa DMP mheshimiwa kauelezea mzuri sana, unaanza mwezi wa 4, Dar es Salaam nzima magreda yataunguruma, na mwezi wa 6 pia itaendelea, lakini bado tunachokoa chokoa. Hii ni awamu ya pili, tupate awamu ya tatu. Nataka Dar es Salaam imelemete. CCM oye! Mama Samia oye!
Katika kuhitimisha, jambo la kwanza kabisa nataka niwaambie wana CCM wenzangu kwamba serikali yetu ya CCM inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, halmashauri yetu ya manispaa ya Kinondoni inaongozwa na mstahiki meya Songoro Mnyonge, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkuu wa mkoa, chama mkoa wa Dar es Salaam na chama wilayani. Hakika vyote wamenipa ushirikiano mkubwa sana. Naomba mwapigie makofi. Naomba mwapigie makofi madiwani ambao nimefanya kazi nao vizuri sana. Na hii inanikumbusha maneno aliyosema ndugu yangu Shaweji mwenyekiti, na hata aliyosema Mneki kwamba penye upendo mafanikio yanapatikana sana. Najua sisi ni binadamu ambao kila mmoja ana mwelekeo wake, lakini kikubwa inapokuja swala la chama, tushikamaneni mikono, tuweke upendo katika chama chetu, tuweke upendo kwa binadamu wetu. Hakika tumechagua kuwa viongozi, basi kwenye upendo tutaweza kuwatumikia vizuri wana Kinondoni. Kata zote zimepata mafanikio. Ukisoma kitabu hiki utaona kuna mafanikio makubwa yaliyoweza kupatikana. Lakini ukienda kwenye ukurasa wa 80 pale utakuta mipango, malengo na matarajio kwa mwaka 2024 hadi 25. Yapo matarajio mazuri sana. Serikali pamoja na halmashauri inakwenda kufanya mambo mengine mazuri, na kwa hali hiyo lazima tukubali kwamba tutakapokwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa, maneno ya kuzungumza tuko nayo. Hivyo naomba nimalize kwa kuwashukuru viongozi wangu wakuu wa chama, wakiwemo mwenyekiti, mneki na kamati yake ya siasa, lakini kwa upande wa wilaya, kamati ya siasa wilaya, mwenyekiti, katibu na viongozi wote ambao mko katika matawi, kata. Nimefanya kazi na nyinyi vizuri sana mpaka tumeweza kufanikiwa maendeleo haya. Niwashukuru pia wananchi wa Kinondoni, hakika wamekuwa ni watu wema. Mimi nimekuwa nikikutana nao mara kwa mara katika vikao vya hadhara na kadhalika na kadhalika. Nataka niseme CCM tuko vizuri sana katika jimbo letu hili. Ni kazi yenu na yetu sisi kuhakikisha kwamba tunakwenda kushinda serikali za mitaa yote 50 na ngapi? Na mbili, mitatu. Mimi Tarimba Abbas Niko tayari kwenda mtaa kwa mtaa nifanye kazi na nyinyi ili tuweze tukafanikiwa. Palipo na udhia wa aina yoyote niambieni. Palipo na shida ya aina yoyote niambieni.
Lakini chama kinatoa shukrani kwa viongozi wote wa chama na serikali wa ngazi zote, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani, wenyeviti wa serikali za mitaa, mkuu wa wilaya na viongozi wengine wote wa chama na serikali kwa namna ambavyo tunashirikiana katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku. Aidha, tunamshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ametuletea fedha nyingi za maendeleo. Miradi mingi inatekelezwa katika maeneo yetu, huduma za jamii zimeimarika, lakini pia kero kwa wananchi zinazidi kupungua na hivyo kuifanya siasa ya CCM kuimarika zaidi katika wilaya yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niliona kama mtendaji wa chama nitoe maelezo hayo ya utangulizi ili tuweze kuendelea na kikao chetu vizuri, lakini pia unapokuwa wilayani kwetu uweze kujua yale ambayo tunaendelea nayo. CCM oye! Mimi nimefurahi kuwaona wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo la Kinondoni ambao kwa kweli sikupata nafasi ya kukutana nao hapo awali. Leo imekuwa bahati sana kwangu mimi ambaye nilikuja baada ya uchaguzi hapa Kinondoni. Nimewaona wajumbe wamependeza, wana nyuso za furaha, wamefurahia mambo ambayo leo mbunge ameandaa hapa. Lakini Mheshimiwa mbunge, nitumie nafasi hii kabla sijamkabidhi mwenyekiti wangu nafasi ya kutufungulia mkutano huu kukushukuru na kukupongeza sana kwa namna ambavyo kwa kweli mimi niseme ukweli, mimi ni katibu wa chama, niko ofisi ya CCM, najua jinsi ambavyo wabunge hawa katika mambo ya chama hawarudi nyuma. Tumekuwa tukishirikiana vizuri, hakuna wakati ambao tumekwama kwa sababu mbunge hajatusaidia. Na mimi ningependa Mheshimiwa mbunge uendelee na moyo huo huo, pale ambapo pana changamoto tutakushirikisha, na tunaamini kwa hapa tulipofikia mambo yetu yatazidi kuwa mazuri sana. Asante sana Mheshimiwa mbunge. Ndugu mwenyekiti wa
Ndugu mwenyekiti, tuko hapa kata ya Kijitonyama siku ya leo tarehe 27 kupokea utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kazi zilizofanywa na serikali yetu kwa maana ya serikali kuu, halmashauri ya manispaa ya Kinondoni na ahadi binafsi za mheshimiwa mbunge wenu. Ndugu mwenyekiti, nikuthibitishie Kinondoni tuko salama. Kinondoni mahusiano mazuri kati yetu chama na serikali, tunashirikiana katika mambo yote. Lakini nikwambie ndugu mwenyekiti, kabla ya mkutano huu tumefanya ziara, tumekwenda kuona miradi inayotekelezwa kwenye wilaya yetu ya Kinondoni. Ndugu mwenyekiti, pale penye changamoto tumetoa maelekezo, kwa sababu sisi tulisema hatuendi kuwa rubber stamp, tunakwenda.
Ndugu mwenyekiti, leo kama kitabu hiki kinavyojieleza, tunakuja kupokea taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 hadi 2025, lakini mahususi kwa kazi zilizofanyika kuanzia mwaka 2021 mpaka mwaka 2023. Kipekee ni mshukuru Mheshimiwa mbunge kama mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Kinondoni kwa kazi ambayo amefanya, na matokeo ya kazi hiyo ndiyo ambayo leo yameweza kutukutanisha hapa katika mkutano huu ambao ni wa kwanza kihistoria kufanyika katika miaka ya karibuni ndani ya jimbo letu la Kinondoni. Piga makofi kwa Mheshimiwa mbunge. Ndugu mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge ameainisha na atakuja kuwasilisha, lakini kimsingi yaliyofanyika ni kazi mbili jumuishi, ama niseme kazi tatu jumuishi. Yapo ambayo yamefanyika kwenye jimbo la Kinondoni kwa fedha moja kwa moja kutoka serikali kuu. Piga makofi kwa Mama Samia.
Pili, yapo ambayo yamefanyika kwenye jimbo la Kinondoni kwa fedha ambazo zimetokana na mapato ya ndani ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Piga makofi kwa halmashauri. Na yapo ambayo yamefanyika na yanaendelea kufanyika kwa fedha ambazo zimetokana na mfuko wa jimbo ambazo mwenyekiti wake ni Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kinondoni. Piga makofi kwa Mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo
Lakini nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa moyo wa dhati kabisa, kwa dhati ya moyo wangu kabisa, nimpongeze sana kaka yangu na Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Kinondoni, ndugu yetu Abbas Tarimba, kwa moyo wake, kwa jitihada na kufanikisha mkutano huu mkubwa mzuri. Mimi sasa nina mwaka mmoja hivi na kidogo, lakini sijakuta mkutano kama huu. Kwa kweli unastahili pongezi sana. Hongera sana kaka yangu Abbas, mbunge wetu, kwa kutukutanisha pamoja. Na kwa kweli nimeona hapa hata mimi mwenyewe nimependeza, na wajumbe wote tulioshiriki hapa tumependeza, kweli si kweli?
Mwenyekiti, mimi niwashukuru viongozi wangu wa wilaya kwa kunipa nafasi. Basi mimi nakomea hapa. Kwa hiyo Shaweji uridhike katika hilo. Sawa? Lakini nawahamasisha tena hawa. Chama cha Mapinduzi Tanzania. Chama cha Mapinduzi Tanzania. Samia kasema chama wa Tanzania, na Mwinyi kasema Chama cha Mapinduzi Tanzania. Kinana kasema Nchimbi kasema Mtemvu kasema Shaweji kasema Mneki kasema wazazi wasema vijana wamesema.